Ninyi mtaungana na mimi. Mimi ni kiongozi ambaye kwanza huwa sipendi sana visifa sifa, kwa sababu sijakulia sana kwenye sifa sifa, lakini napopaswa kusifu huwa napaswa kusifu. Mheshimiwa Juma Aweso, tangu Mheshimiwa Waziri, tangu Mheshimiwa Rais Samia ameingia madarakani, ameunda wizara nyingi sana, ameteua mawaziri wengi sana, lakini kila anapokuta kuna mahali ama panahitaji kuongeza nguvu ama kuna mahali transformer imepata moto sana, aweze kudisconnect. Amefanya kwenye wizara nyingi, lakini hajagusa wizara ya maji. Kwa kawaida unaweza kufikiri labda ni jambo la kawaida kawaida hivi. Watu wanaoteuliwa kama mimi wanaweza kujua. Mkeka unapotangazwa pap, kwanza unakuwa kama maiti hivi, yani kwa sababu ukijigusa kama unaona kama wabaridi hivi, mpaka unamuuliza mwenzio, halo vipi kuna joto? Wanafahamu hawa wenzangu. Lakini wizara ya maji haijaguswa. Kwa nini? Maana yake ni waziri aliyetengeneza timu ambaye pia pamoja na changamoto kubwa, unajua wizara ya maji haiwezi kufanana na wizara nyingine nyingine ya kawaida. Kwa nini? Wizara ya maji ndio wizara inayotajwa ukiamka, ukilala, ukitembea. Yaani ndio wizara ambayo lazima uwe nayo mfukoni all the time. Ukitaka kwenda uani, ukitaka kula chakula, ukitaka kupika chakula, ukitaka kufua nguo, ukitaka uwe msafi. Lakini kuna wizara ambayo kwa mfano unataka kupanda gari, maana yake unazungumzia unaweza kupanda au kaamua kutembea kwa mguu na wala hauathiriki. Kwanza utakuwa umeungana na Dr. Janabi, umefanya mazoezi. Lakini maji huyakwepi. Kwa mantiki hiyo, angelikuwa ni waziri wa kawaida ambaye hana sapoti kubwa ya uwekezaji kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilipaswa kuwa ni wizara ambayo tusingetawalika hapa, pasingetawalika. Nyie mnafahamu maji yakikatika nyumbani siku mbili tu au siku moja au masaa tu, na kwa bahati mbaya kukuta ukiwa huna hifadhi ya maji, unaweza kaongea hadi Vingereza. Kwa hiyo nimeona nianzie hapo kuhusiana na waziri wetu wa maji. Lakini Mheshimiwa Waziri, hapa Dar es Salaam tuna wakurugenzi na mameneja wengi sana. Lakini na uhakika hata katibu tawala wa mkoa ukimuuliza kwa mfano hivi, hebu nieleze bajeti ya labda mahali fulani, anaweza siwe na majibu, lakini sio maji. Injinia Bwire yeye na timu yake ya DAWASA mpaka juzi kaniambia kuhusiana na bomba lililofumuka kule Mlandizi kule. Nikamwambia bwana, nije ili niongee na Watanzania wa Dar es Salaam kwa sababu najua karibu siku tatu siku nne. Akasema mkuu, hebu tuna fight tuweze kuyarudisha maji. Wamelala huko. Kuna watu wengine wanatupa taarifa sana, watu wa TANESCO. Umelala unakuta simu inapigwa, mkuu, tunataka tukate umeme, kuna jambo fulani. Sasa ukiwa na watu wa namna hiyo, kilichobaki ni madhaifu ya kawaida ambayo yana prove kwamba huyu ni mwanadamu. Kwa naomba sana tuendelee kuwaunga mkono. Na Mheshimiwa Waziri, maelekezo yetu kama ambavyo umeyatoa, nimemwelekeza katibu tawala wa mkoa kwamba hawa wenye viti hawa wakati fulani tunawalaumu sana. Mwenyekiti huyu mwizi, mwenyekiti huyu hajui hizi taratibu. Lakini unauliza, hivi kuna semina angalau hata kwa miezi 6 mara mbili mnawafanyia? Wakurugenzi mnakaa nao wenye viti angalau hata kwa miezi 6 mara mbili? Mnawapa semina za mambo mbalimbali? Mwisho wa siku tunawajaji kwamba ni watu wa hovyo, lakini kumbe watu wa hovyo ni sisi ambao tujawaandaa platform za wao kupata maarifa. Juzi juzi hapa Kuna bwana mmoja alikuwa anaendesha gari very rough, akawa anahatarisha usalama wake na usalama waliowabeba kwenye gari. Kamera zikaonesha huyu mtu jinsi alivyo rough. Polisi mkuu akatumwa kwenda kuisaka gari na kumkamata dereva. Alipomkamata, wakaandaa kesi kwenda mahakamani. Kesi kaenda mbele ya jaji. Huyu bwana na hema. Jaji alipompa nafasi ya kuanza kujieleza, akamwambia, Mheshimiwa jaji, nimeendesha gari very rough. Nilipigiwa simu kwamba kuna mtoto amepata ajali na inanihitaji mimi a good surgeon niweze kwenda kumtibu haraka iwezekanavyo, kwa sababu nikichelewa kwa muda wa saa moja atakuwa amekwisha toa damu kiasi cha kutosha na inawezekana mifupa yake isiungike tena. Nilazimika kukimbia, Mheshimiwa Jaji, na kuhatarisha usalama wangu na hata wale waliokuwa kwenye gari, kumuwahi mtoto ambaye nilipigiwa simu. Jaji akamuuliza, mtoto anaitwa nani? Yule daktari akamwambia anaitwa Ivan. Lakini kumbe jaji alikuwa na mawazo mengi, kwa sababu mtoto wake huyo, kwa sababu huyo Ivan alikuwa ndio mtoto wa jaji. Kwa hiyo jaji alipoambiwa kwamba nilikuwa nakimbia kwenda kumtibu mtoto, dokta ndio anashangaa kwamba kumbe baba yake ndio jaji, na jaji anashangaa kwamba kumbe aliyemtibu mwanangu ni dokta. Lakini polisi anasema ni dereva anaendesha gari rafu. Ungelikuwa wewe unafanyaje? Tunasema usijaji vitu kwa haraka haraka bila kuwa na reasoning, bila kutrace uhalisia wa jambo. Mwenyekiti ataonekana ni mtu wa hovyo hovyo kwenye baadhi ya maeneo, lakini je, umemcapacitate? Umempa uwezo? Umempa maarifa? Tangu tulipoachana kwenye kura huko. Kwa hiyo nimeelekeza afuatayo. La kwanza,